Inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo, macho yamegubikwa na giza, hata mbele sioni. Walimwengu wamejawa na visa, visilani la kufanya sioni. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde.
Yaani wewe unafanya mchezo na kazi. Kosa kazi afu uione kazi kupata kazi. Huyu jamani naye, yaani mpaka aache kazi hapa. Mtoto mdogo hawezi kutawala hapo ofisini. Ni naye. Utakuwa naye saa moja mpaka aache kazi.
Ofisini kwangu hakufai.
Eh?
Chafu sana.
Eh? Gairi, huyo Gairi. Madam, si nilikwambia? Umeona?
Mwanangu, mbona jana hukuwahi kurudi kabisa?
Mama, sikufanya makusudi wala sio tabia yangu kama unavyojua. Lakini
Tatizo ni nini?
kwanza naomba unisamehe mama kwa kilichotokea.
Ah, karibu sana mrembo. Karibu sana.
Umemwambia nini Gael?
Gael. Ah, unajua Gael anadharau sana yule mvulana. Anadharau mimi kama sio mkubwa kwake.
Ndio kilichokufanya mpaka ukamwagia na chai.
Eh.
Nisikilize mzee. Nakuheshimu sana. Sawa? Sijapenda ulichokifanya pale. Alafu huna mamlaka yoyote na mimi ya kunipangia nani naweza kuongea naye na nani siwezi kuongea naye. I'm not your wife.
Ndio nikwambia.
Sio ndivyo alivyoniambia mimi, ndo ninakwambia wewe.
Nimekuambia kwamba yule mvulana ana jeuri. Nimwambia ofisini kwangu anafagilia, akaambia mzee. Unaona? Sasa nitafagia nini yako? Vumilia mpaka kesho.
Sasa kama ulikuwa unaongea naye masuala yako ya usafi, kwa kuna haja gani ya kumwambia kwamba asiongee na mimi?
Sasa
Wewe ni nani wa kunipangia mimi natakiwa kuongea na nani na nani siongee naye?
nisamehe sana. Nisamehe sana mke wangu.
Sasa nisikilize vizuri.
Yaliingia tu.
Nisikilize vizuri. Nakuheshimu sana, afu na nidhamu sana. Sidhani kama unahitaji kuona upande wangu wa pili. Mimi sio mkeo, usinipangie maisha yangu vipi natakiwa kuishi. Sawa eh?
Basi nisamehe.
Si umenielewa?
Nisamehe, hatatokea tena.
Umenielewa eh?
Vitu vingine sijui mikoba sijui nini, mikoba sijui ya uganga.
Asha, samahani kwa kilichotokea.
Hauhitaji kujielezea chochote kile wala kuomba samahani. Kwa sababu sasa hivi najua kila kitu.
Asante. Dina basi.
Gael, unachelewa kwenye majukumu yako.
Yes. Kazi njema.
Haya.
Maisha ya
Mawigi.
Ya, nimetoka kuyaosha hapa, naona sasa niyalainishe lainishe kidogo.
Lakini bwana, mimi nimekuja kuomba samahani. Yaani nilikosea sana sana kuliko maovu. Yaani sijui tu nini kilinipata. I'm so sorry.
Yaani hata mimi nilishangaa siku ile kabisa. Sijui hata ulipatwa na nini. So mimi nilitegemea nakuja kukuambia kitu ambacho tulianza nacho toka mwanzo. Nisingeweza kukaa tu kimya bila kukutaarifu chochote. Lakini nashangaa mwenzangu kabadilika, umenibadilikia kiasi kwamba yaani hata siku ile nilishangaa sana kwa kweli.
I know. I know. I'm sorry. Yaani sijui, unajua yani kwangu wewe mimi sasa hivi ni zaidi ya dada. So yani najihisi maybe nilianza kufikiria kwamba maybe ukirudi eti yani atakuumiza tena. Naomba tu unisamehe. I'm so sorry. Nimejisikia vibaya sana hizi siku kadhaa.
Haina shida. Lakini mimi wala sikuchukia, ila nilikushangaa tu, ulinibadilikia ghafla, kitu ambacho sikutegemea kwa kweli. Ila usijali.
Kweli.
Yeah, nishakusamehe, usihofu. Ulinielewa lakini nilichokwambia, maana sidhani hata kama ulinisikiza vizuri.
Nilikuelewa, ni mume wako, ni huba lako. I have no problem.
Sawa. Haya, niambie nikuletee kinywaji gani sasa? Mambo ya mambo yaani hapa hamna mwenzangu.
Kama kawaida yangu.
Mume wangu tena atakaje sana nini wewe akiwepo. Kwa chupa zote zilizokuwepo zile nitatupa.
Oh, yupo.
Kwa hiyo acha nikuletee tu kilichopo mpenzi. Sawa.
Isiwe soda lakini.
Usijali, najua.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Ah, it's okay. It's okay. It's not okay. It's not okay. Hivi una matatizo gani? Eh? Unaona? Sije kawa nakuonea ni kipofu. Unaniona? Have you seen me?
Dada samahani, sijakuona, ilikuwa bahati mbaya.
Oh, kumbe unaona unafanya makusudi siku zote. Hivi umetumwa. Kwa hiyo unajisikiaje sasa? Okota. Okota pochi yangu and give it to me. Now. How do you feel? Kushika pochi brand kubwa kama hiyo. Unajisikiaje? Is it a dream? Paka kama wewe umeshika pochi yangu unajisikiaje? Mbwa takataka, mpumbavu mmoja, maskini wa heri wewe. Unajisikiaje kushika hiyo pochi? Give it back. Give it to me.
Mama, achana na huyu jamaa huyu. Atakupasua kichwa wala asikufanye koo lako likauke. Huyu jamaa mwezi mchanga. Unaniangalia? Eh? Nikwambie kitu malkia wangu. Huyu jamaa akili zake hazina akili. Huyu atakuumiza kichwa mama, wala usijali. Sema, ah, umependeza. Yaani nikwambie kitu. Kiwanda kikitengeneza nguo kinakutengenezea wewe.
Hebu usijuninevu nitolee na hiyo njia zako usije ukanitapikia hapo.
Step, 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 step. Isabella. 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 Can you hear me? Hello?
Maisha ya bongo utakuta
Yaani nilichokuwa nauliza umemfanya nini Alan? Kwa sababu kaniletea malalamiko akasema wewe siku hizi unadharau.
Mimi
Hauheshimu watu. Labda mtu akikwambia Gaeli niletee kitu fulani, hutaki. Yaani unafanya kile ambacho wewe unajisikia. Ndio nikajiuliza yani sasa mbona unaacha nakula?
Yaani unajua najaribu nashangaa. Wewe ni mmoja kati ya watu wa pale ofisini, si ndio? Umeshawahi kunituma kitu mimi nikakataa? Au is complain umeshazisikia kwa mzee Adrian au kwa babako? Umeshakuzisikia complain kama hizo?
Mimi sijazisikia. Na ndo maana alivyoniambia nikamwambia hamna shida, mimi nitaongea naye. Nikasema kwa sababu leo tumesema tunatoka hivi, nikuulize kwani kuna shida gani? Kwani wewe na Alan kuna nini?
Mimi na Alan, mimi hata nashindwa kuelewa. Mimi sijawahi kumkosea yule bro. Kwanza yeye ndo alioniita mimi siku ambayo nilimletea mzee wallet. Nashangaa yani naweza nikamsalimia asinijibu. Akinituma kitu anaweza hata faili akanirushia, peleka sijui sehemu fulani. Sijawahi kumkosea bro hata siku moja na namuheshimu kweli yani.
Okay. Basi ndo Alan wetu huyo, inabidi tu umzoee. Anyway, nilikuwa nataka kujua unaishi na nani, umeoa, una familia, una watoto.
Sasa mimi ningekuwa nimeoa, si ningekuwa hata na pete hapa.
No, si unaweza usivae tu pete jamani. Ukaamua tu usivae yani hivyo. Mbona wanaume wengi wanaoa na hawavai pete?
Hamna bwana, sijaoa. Mimi unajua tangu marehemu baba yangu afariki nimekuwa naishi na mama yangu.
Oh. Pole, nilikuwa sijui.
Asante, sijali, ni muda mrefu. Kwa mama yangu amekuwa kama rafiki yangu kwa muda mrefu, nimekuwa nikiishi naye, nikifanya naye vitu vingine. Kwa hivyo,
Kuna mtu sikuwa ulikuwa unaongea naye kwenye simu, ulikuwa umekasirika kweli kweli, yani ulikuwa unaongea kwa kufoka, ulikuwa unaongea na nani?
yani kuna dada mmoja ananisumbua sana. Kwa sababu kitu anachokitaka mimi sikitaki. Yeye sio mtu ambaye mimi ningependa labda kuwa naye aidha kwenye mahusiano, na wala mimi sija hata siku moja kumpeleka mwanamke nyumbani kwetu kwa mama yangu.
Okay.
Lakini yeye alikuwa anakuja tu. Cha ajabu yule dada nilikuwa naweza nikakutana naye sehemu ambayo hata sitegemei, sijui ananifuatilia. Kiukweli ni dada mzuri, anapendeza, lakini sio chaguo langu mimi kutaka labda ni mwanamke ambaye ningependa kuwa naye kwenye mahusiano, lakini haelewi yule dada. Ndio nilikuwa naongea naye siku ile pale, nilikuwa najaribu kumuelewesha, lakini mpaka namwambia bwana nipo kazini sasa hizi, usifanye hizo, lakini saa nyingine simu ndio maana unaona inaweza simu ikaita nisipokee.
Oh. Lakini sio, maybe sio kwa nia mbaya, ungejitahidi tu kumuelewa.
Lakini sasa mimi yaani binafsi ninaye mtu ambaye nampenda, lakini sasa kumwambia ndio sijaweza. Kwa sababu gani? Tuna urafiki ambao naenda nikimwambia kwamba mimi nampenda utavunjika. Na sababu tu sio kwa kitu kingine, kwa sababu yani vile vitu vyote ambavyo mimi napenda mwanamke awe navyo, yeye anavyo. Mimi napenda mwanamke mrefu, yeye mrefu.
Oh. Aha.
Ana macho mazuri, mkarimu.
Okay. Okay, tufanye hivi. Niambie mimi huyo mwanamke ni nani?
Oh.
Alafu mimi nitakusaidia kwenda kumwambia.
Acha umbea. Hivi karibuni tu utamjua, wala usio na shaka.
No, lakini mimi nilikuwa nataka tu nikusaidie.
Tule tuondoke.
Karibu.
Hey, Miss Adrian.
Isabela.
How are you?
Fanya hayo tu.
Namtafuta Michelle, sijamuona. Hajafika au kuna sehemu ameelekea?
Isabela,
Yes.
labda nikwambie tu kwamba umekula hasara, sijui kitu gani, sijui.
Unamaanisha nini?
Yaani anatia aibu dada yako. Tena anajidhalilisha sana, anajidhalilisha sana.
Yaani sijui unamaanisha nini kuniambia kwamba anajidhalilisha na maneno kama hayo. Kuna tatizo?
Hivi kwa uzuri wake Michelle Na jinsi alivyo, cheo alichonacho na heshima babake. Hivi ni kweli ni mtu wa kuwa na ule bwana usafi hapo kwetu?
What? Michelle anatembea na mfanya usafi? Mfanya usafi wa
Wa hapa kwetu. Baada akishatoka kazini, basi anakwenda kwenye, yani anakwenda kwenye kazi ya ziada, anakota machupa barabarani.
huyo mtu?
Ya, yule kijana yule. Hivyo anamuita nani?
Sitaki hata kumjua. Michelle.
Na Michelle haoni wala hasikii la mtu yoyote. Yuko tayari kuacha kazi kwa sababu ya kijana. Na sasa hivi kijana anaishi kwa ajili ya Michelle. Lunch and everything. Kichwa hiki ninavyojua kitatimka.
Oh.
Hema hiyo.
Eh? Nimeshiba sana.
Kazi zitafanyika kweli?
Kazi zitafanyika, isipokuwa kazi moja ndio itakuwa ngumu,
Ambayo ni
ambayo ni kwamba nitawezaje kwenda kumwambia huyo dada how you feel wakati mimi simjui?
Michelle, nimekwambia hivi, kinachonifanya nishindwe kuombea dada. Naogopa kuharibu urafiki niliokuwa nayo kati yangu mimi na yeye. Sio, unanielewa?
Okay. Sasa ndio maana ukiniambia mimi naenda kumwambia yeye. Kwa hiyo mimi nakuwa kama daraja.
Yaani sina njia nyingine. Yaani labda uniambie kama kuna njia nyingine. Yaani kumwambia hivyo, itakuwa ngumu sana. Yaani labda kama kuna njia nyingine naweza nikamwambia.
Okay.
Unifundishe sasa.
Aya, njia nyingine ambayo unaweza kumwambia mtu kama unampenda. Ukikutana naye unaweza ukamkiss. Sasa mbona unatoa macho? Unaweza ukamkiss. Akikukiss back, manake na yeye ana feel the way you feel. Akikataa akakupush, jua kwamba hataki. Kwa hiyo unakuwa ushapata majibu ya maswali yako.
Kweli?
See? Simple like that.
Okay. Sasa
Isabella, kwa nini unafanya hivyo?
Yes. Kwa nini unafanya? What do you mean? What do you mean? Michelle, nimemkuta nafanya nini hapa?
Okay, ni kitu gani cha ajabu?
Wewe mbwa. Wewe takataka mbwa wewe. Iwe mwanzo na mwisho. Iwe mwanzo na mwisho.
Isabella, ni kitu gani cha ajabu ambacho tumefanya hapa mpaka kinafikia tu unampiga?
Excuse me? Kwamba hichi kitu mlichokuwa nakifanya hapa sio cha ajabu. Michelle, unamruhusu vipi huyu mbwa takataka kuguse?
Mimi sioni kama tumefanya kitu chochote cha ajabu hapa ambacho kinakufanya wewe una panic kiasi hicho.
Unasema kwamba hichi kitu unagusa.
Umenisikia?
Umechanganyikiwa?
Na nini labda?
Umechanganyikiwa na huyu mbwa? Michelle, nimemkuta kwenye situation gani na wewe? Ina maana mimi ni mjinga niweze kuacha kushike mpuzi kama huyu mbwa mkubwa wewe. Takataka kama wewe usikamgusa dadangu hata siku moja, never ever. Don't try me.
Get out of my office.
No, you are mistaken. He's the one. You are the one who's supposed to get out of this office.
This is my office. I can do whatever I want.
no.
Get out.
Michelle, mimi naweza kwenda, hamna shida.
No, no, mimi ndo nasema. Get out. You heard me. Get out.
Michelle, are you serious?
More than serious itself. Get out of my office, Isabel. Now!
Hujanisikia?
Okay. Maybe I'll see you at home. We have unfinished business.
I'm sorry.
Oh, hey.
I'm sorry.
Usijali. Michelle, sikiliza. Usilie. Mimi nimemwelewa mdogo wako. Lazima anakujali yule dada yake, anifahamu mimi. Kwa ni rahisi kufanya vitu kama hivi. Lakini kitu ambacho kimenipa mimi moyo, umenitetea. Kwa kofi lilopigwa mimi si limepozwa na wewe ulivyonitetea.
Hata kama sio kwa hivi, yani kwa nini akupige? Alikuwa na uwezo tu ya kusema tu message yake.
Acha mimi niende. Sawa.
I'm sorry.
Okay? Usijali. Niko poa. Hamna mama, si basi tu leo niko na wewe na nilipopata kiofu hiki kazini. Sasa ngoja nikakae na ule bibi ndugu yangu.
Ukae na mamako unge unge.
Unipe nipe sumu za enzi zako huko. Na mzee Mabula.
Haya, ilikuwaje tena mwanangu siku ile ukurudi kabisa? Hebu nieleze kwanza nielewe vizuri.
Sawa, na wewe huwezi kunipangia mimi natakuwa nimpende nani au nisimpende nani. Naweza nikamkisi mtu yoyote nayemtaka hata kama anabeba takataka. Si unanielewa? Sitaki uingilie maisha yangu. Tena afadhali ya mimi ambaye natembea hata na huyo mfanya usafi, umemuona kwamba ni mfanya usafi. Wewe wakati unakataa kwenda kusoma nje ulikuwa unakataa kwa sababu gani? Nani anamjua humu ndani aliyokusababisha wewe usiende kusoma?
Michelle, please hear me out kwanza.
Aha, ehe, ehe.
Reason ya kwangu mimi na reason ya kwako wewe ni vitu viwili tofauti. Yaani ni vitu viwili tofauti.
Really?
Kwa nini ufanye usafi?
Ehe.
Kwa nini ufanye usafi? Kwa nini unataka kutia aibu familia?
Ni maisha yako, ni maisha yangu.
Why? Why?
Ni maisha yako, ni maisha yangu.
Of course this is your life, but I'm a part of this life.
Aha! Nani kakwambia kwamba maisha yangu ni maisha yako? Na lini maisha yangu yamekuwa maisha yako?
Ooh, ooh, yeah. Oh. Inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo, inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo, macho yamegubikwa na giza, hata mbele sioni, walimwengu wamejawa na visa, visilani la kufanya sioni. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke.